Yes, welcome back again. This is MC wa Maji. Karibuni sana to my YouTube channel. Na jana kabisa nilisema leo nitakuwa na mgeni wetu hapa ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu huu msimu wa Ramadhan, na nikasema hiyo lazima nilete hapa ili watu ambao hawajaelewa vizuri kuhusu huu msimu wa Ramadhan vile unavyokuwa utakavyokuwa ukiendelea, tuweze kupata ufafanuzi zaidi kuhusu Ramadhani ni nini na pia nini ambayo tunakusudia kuona wakati huu wa Ramadhani, na pia kama kuna vitu zingine kama vile poshoni ya jana vile nilikuwa nasema, kama kuna vyakula, kama kuna sherehe yoyote, uwe ni Muislamu uwe si Muislamu, wewe unafaa kukua pale ndani ama hufai kuwa pale ndani. Sasa nataka tukue na interview kidogo hapa hivi tuweze kufafanua zaidi, na karibuni sana. This is MC wa Maji YouTube channel. Kama huja subscribe, please remember to subscribe to this channel as we bring on more contents here and there. So karibu sana ndugu yangu. Tuanze na jina. Jina nani? Acha nikushikie tu mic. Jina nani?
Jina ni Khalid Athman Abubakar. Anatokea Mombasa, Kenya. Ndugu yangu ameniambia kuhusu habari hiyo, sasa ataka ufafanuzi.
Na kabla tuende pale upande wa nyumbani, tuko hapo upande wa Qatar, na ningetaka tujue kwanza kunayo nchi ambayo unayofahamu ambayo haina Waislamu? Kunayo nchi ambayo tunadhani kama kwa binafsi ama kwa nafsi yako kama haina Waislamu?
Sifahamu, nafahamu nchi yoyote ina Waislamu, hakuna nchi ambayo hakuna Waislamu.
Na kama vile unavyojua kuna tofauti ya Waislamu, kuna Waislamu tofauti mbili ama Waislamu wote ni jumla moja. For example, kwetu Wakristiano unakuta kuna Wakristiano mara mingi. Kuna wale wanaamini hivi na kuna wale wanaamini hivi. Jumla hivi Waislamu wote ni jumla ama kuna vikundi mbili katika Uislamu?
Katika Uislamu kuna kundi moja tu peke yake, ni Uislamu ndo dini ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha. Tumsujudie yeye na kumuomba yeye, yeye ndo muwezo wa kila kitu. Katika mengineo sikusoma zaidi, lakini ninajua katika Uislamu vitu fulani fulani. Kama hiyo umesema habari ya mambo ya Ramadhani imeingia, ni mwezi wa neema na mwezi wa maghfira na mwezi wa toba. Ni kuomba msamaha kwa Mola wako, kwa vile anashuka kama daraja fulani hivi. Wajua, kwa vile sikusoma kwa wingi, lakini daraja zinashuka, anakuwa kama karibu hivi kupokea nyinyi zile kuomba msamaha, kumshujudia yeye. Na wakati huo wa Ramadhani sasa ni ile wakati kufunga zile nafsi za Ramadhani, kama kutoa sadaka. Sadaka inatakaniwa utoe kwa mtu yoyote ambaye ni maskini, jirani yako, rafiki yako, mwenye njia apitaye, unaona. Sasa kwa hayo mingi ni kuna mingi sana ya kutoa sadaka.
Na kabla tufike huko, ningetaka kujua, umesema ni msimu wa kufunga na kuomba, na pia mnakusudia kwamba huu ni wakati wa kuomba msamaha na mambo mengi ya? Lakini katika hiyo Ramadhani mnakaribisha kila mtu kuomba ama hiyo mnakusudia tu Muislamu peke yake aombe peke yake?
Katika kuomba si Ramadhani peke yake, unaomba kila siku, lakini toka Ramadhani huwa unafutiwa madhambi mingi sana. Katika kufunga na kuswali na kumwomba Mola wako unafutwa madhambi mingi sana kuliko hiyo wakati mwingine. Maanake wakati huu ni wa neema na wakati huu ni daraja ambao zile madhambi zako uliofanya waweza kufutiwa ukaswali ama ukafunga ukafutiwa thawabu zako kama 10 ama 20 ama 30, hivyo zile daraja yako ambao unavyokwenda.
Na kama wewe kama Muislamu hivi unaweza karibisha mtu mwingine wa dini nyingine akujoin katika haya maombi, ama wewe mwenyewe unajikusudia kwanza haya ni maombi ya Waislamu peke yake? Sijui kama unaelewa.
Uislamu unataka wewe, ikiwa mtu anataka kuingia kwa Uislamu, unamwelekeza, unamuingiza kwa Muislamu, unakuwa naye, unamwelekeza vile dini yetu inavyokuwa na vile tunamsujudia Mola wetu, ndio unamslimisha. Katika chakula waambiwa, ukiona maskini ama jirani yako Ni maskini unampatia chakula, haikui ni Muislamu ama ni Mkristo, ni maskini, unasaidia katika maskini yoyote ambaye hana uwezo. Ndio Uislamu pia hivyo unakubalikana.
Na kabla tufike hapo kwa chakula, ingawa pia hiyo lilikuwa swali sugu sana, watu wengi walikuwa wanataka kujua ya kwamba kuna unakuta kabisa tunajua Waislamu ni watu ambao wanapenda ni wacha Mungu sana na ni watu ambao wanapenda, wako na roho na utu wa kusaidia sana. Hilo tunajua na tunafahamu kabisa. Kama pale nyumbani uko na Muislamu, hili unaweza confirm kabisa ya kwamba Waislamu pia wanapenda kupeana chakula, kusaidiana kwa hili na lile jambo, especially wakati huwa wa Ramadhan. Lakini kuna watu wa dini zingine hapa kule maybe wanaelewa kwamba hizo chakula maybe for example ama ule msaada pia mimi sifai kupokea, labda kama vile umevyosema, labda ni ya maskini ama ni ya watu fulani wamekusujudiwa fulani ama kikundi fulani kimekusujudiwa, lakini unakuta kuna watu pia wameingia pale ndani, yeah? So labda mtu si maskini anafaa kuchukua kile chakula ama hafai?
Kile chakula hakichagui maskini wala tajiri. Kile chakula kimetolewa ni sadaka ya mtu ale, ni Muislamu ambaye si Muislamu, anatakiwa achukue kile chakula akule, afungue vile atakavyokula yeye. Katika hayo mengineo, ndio pale mwanzo nikasema sikusoma zaidi, lakini sasa walimu wetu ndio wanajua zaidi, sisi tu fafanushi kidogo tu ile ya dini tulioipata kwa madarasa. Lakini katika mambo ya sadaka, najua sadaka unampatia jirani yako wakatika mkono wa kushoto, mkono wa kulia na mbele na mkono wa kushoto na nyuma. Au wote ni majirani yako. Kama watu nimesahau kidogo, kama nyumba ngapi, kama nyumba 30 sijui kama ni 10, au ni majirani wako mkono wa kulia, na huku ni hivyo hivyo na huku ni hivyo hivyo. Unafaa hao uwasaidie. Kama una ni tajiri, una uwezo wa kusaidia, unasaidia kile unaweza.
Unaweza.
Manake unaambiwa la yukallif nafs ila wasaha, usiwe huna kitu lakini wataka wewe kutoa kwa mwenzako, mwanzo uwe nacho alafu ndio utoe. Ndio kwa Kiarabu ndio la yukallif nafsi ila wasaha. Usikalifishe nafsi yako atakumpa mtu na wewe mwenyewe hauna.
Kwa hivyo kile chakula ni cha kila mtu. Kwa hivyo mtu yote asiwe na wasiwasi na kile chakula.
Kile chakula kimetolewa cha Ramadhani, apataye ni Muislamu ni Mkristo, ni achukue kile chakula ale.
Na anafaa kula wakati wote ama anafaa kufungua wengine wakifungua? Mradi kuna wengine unaweza kuta wanaambiwa usikule wakati ule mpaka ugoje tufungue sisi wote tule pamoja, ama anaweza chukua tu na ale.
Wajua katika kile chakula ukipawa ni imani yako, utaweza kula, na kama Waislamu wakifungua pia hapo waweza kupata kidogo, unaona ile utu wako, ukaona wenzangu wamefunga lakini mimi siwezi kula sahihi, niko na wenzangu Waislamu, wacha paka wao wakifungua na mimi nikule.
Na okay.
Wajua kitu chochote ni imani ndani ya moyo wako.
Ni kweli kabisa. Oh, hivyo kabisa wale ambao walikuwa na maswali sugu na mambi, ama maybe kujiuliza kama kile chakula mimi mwenyewe kama mimi ni wa dini nyingine, sisemi tu Mkristo peke yake, lakini dini yote pale, maybe uko na unashangaa ama utapata msaada wote ukitembea wakati huu wa Ramadhani, basi umeweza kufafanuliwa zaidi ya kwamba ni usaidizi kwa kila mmoja, kwa majirani yako, kumsaidia yeyote, awe maskini awe tajiri, na haina hila ya kufunga ama kuzuia mtu yoyote katika hiyo msimu wa Ramadhani. Lakini sasa tuambie hivi karibuni ama hivi mtu anafaa kuomba kwa siku moja, huu msimu wa Ramadhani mtu anafaa kuomba mara ngapi? Labda unaweza tuambia.
Ni uwezo wako, kama uko na kazi unatarajia ile kazi yako kuinuka siku time fulani, na kama huna kazi unaomba kwa siku yote, unachagua time yako ya kulala, ukiinuka we unaomba. Kuna manake kama sahihi kuna kuswali za kila siku, alafu sasa kuna tarawehe. Sasa hizo tarawehe ukiswali pia kwa zote unapata thawabu nyingi sana, unaondoshewa madhambi yako, unaona, na balaa pia za ulimwengu pia zinakuepushia. Kitu kimoja katika sisi Waislamu, swala ni muhimu sana. Kumshuhudia Mola wako ni muhimu sana. Hakuna kitu kinaweza kufanyika Katika ukimsujudia Mola wako. Mimi nilipata shida kidogo, nilipata shida Saudia, nilifanya kazi Saudia, nikapata shida, nikakaa miaka 2, nikamaliza contract. Tajiri yangu hakuweza kunisafirisha mpaka nikapiga miaka 3, lakini nilimsujudia Mola wangu, nikamuomba Mola wangu nisaidie huyu tajiri anipe pasipoti yangu nikate tikiti. Na thumma wallahi, na sasa ni maharibi, na kama hivyo nilivyoomba na Mwenyezi Mungu akanipatia. Nashukuru sana. Ukifata dini yako, mi nashukuru dini yangu ya Kiislamu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nikimuomba nashukuru sana ananisaidia. Na ni kila time ninafungua Qur'ani katika kazi yangu, katika basi yangu ya skuli. Na miaka 8 sasa hii hapa kwa hii kampuni nenda 8, sijui nenda wa 9 labda mwezi wa 4. Sijawahi kugonga wala sijawahi kugongwa. Nashukuru kwa hii kazi, nimekaa kwa ungalilifu na kila kitu. Nashukuru kwa kumlekea Mola wangu. Na hii ni maharibi hii ya kwenda kufuturu. Asante sana ndugu yangu, kama una mengine tutaweza kuongea kidogo, lakini niko na time ya kwenda kufuturu sasa hivi.
Haya, tuulize swali la mwisho ambalo maybe nauliza hapa kwa sababu interview ni ya kila mmoja. Kuna wale wako na ufahamu zaidi kuhusu haya maswali tunayoyauliza, na maybe ako na uwezo, una ufahamu zaidi, anaweza tuandikia hapo katika comment section, na ili watu ambao hawana ufahamu zaidi kuhusu hii msimu wa Ramadhan wajue zaidi, na kila jambo tunaelimishana. Lakini swali la mwisho, na hili naulizia kila mmoja, na ama mwingine labda hajui. Unakuta kuna sign fulani kama ile ya moon ama baramwezi, ambao ni baramwezi nusu na nyota katikati. Hivi unaweza elezea inamaanisha nini katika msimu wa Ramadhani? Kuna mtu hajui kabisa.
Katika msimu wa Ramadhani, manake zamani pia watu walikuwa wakiangalia hivyo hivyo jua na mwezi. Wakati wa time kama ni asubuhi, waweza angalia jua ukajua ni time gani. Na wakati hiyo Ramadhani tumeambiwa tuangalie mwezi. Mwezi utapopatwa au utapotokezea mfunge. Na mwezi utapo, manake kama sisi tunasema mwezi ukiandama, mwezi ukionekaniwa ni mfunge. Na time ya kufungua wakati wa Idi ukionekaniwa mfungue muswali Idi. Ndio hivyo tuliambiwa katika vitabu vyetu vya Kiislamu.
Kwa hivyo okay, kwa hivyo inamaanisha na mkiona ule mwezi wa msimu wa Ramadhani pia umetangulia na umefika. Nice.
Ndio tunafunga.
Ndio mnafunga.
Yeah.
Tunashukuru sana, na kwa sababu masaa yake yamefika ya kwenda kuswali, tunaomba mtulie radhi. Interview imekuwa kidogo, lakini afadhali umejua maneno mawili matatu ambayo ungeweza kujua ama ambayo hukuwa unajua. Na kama uko na ufahamu zaidi kuhusu hii season ya Ramadhani, hebu tusaidiane pale nyumbani, ili popote utakapopata Muislamu akisali ama mtu yote pale akitaka kujua mambo mengi kuhusu hii msimu wa Ramadhani, jua kwamba hii inafanyika dunia nzima ya dunia nzima, na sidhani kuna nchi ambayo haina Waislamu. So hivyo tunaamini ya kwamba ingawa kunazo, lakini sidhani ikiwa kunayo sijui, but kama iko ni sawa, lakini tunajua kwamba hii msimu wa Ramadhani uko dunia mzima. Tunashukuru sana kakangu, na ubarikiwe sana. Asante sana kwa hiyo interview yako, karibu sana.
Na wewe pia. Nawaomba kama tumewakosea katika hayo maneno tunaozungumza, tunaomba msamaha, mtusamee. Wajua mlimi hauna mfupa. Kwa hivyo kama kuna kitu kilikukwaza kidogo, kwa hivyo tunaomba msamaha. Poleni sana, karibuni sana kwa wakati huu wa Ramadhani. Shukran, jazakallahu khair.
Asante sana, barikiwe sana. Thank you.